Kwa majina naitwa Kamna Shomari, katibu mkuu wa timu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kama ilivyo ada, leo siku ya Jumapili tulikuwa tuna bonanza tukisaidiana na wenzetu wa bandari kavu ya Silver. Haya matukio tumekuwa tukiyafanya kila wiki, na lengo kuu la matukio haya kwanza ni kuwa karibu na wadau wetu stakeholders ambao wamekuwa wakitusaidia kwenye ukusanyaji wa kodi. Pia tumekuwa tukicheza na walipa kodi. Dhumuni kubwa ni kutangaza huduma zetu, lakini pia kudumisha afya za watumishi. Lakini kama mnavyofahamu, hivi karibuni pia tumepata kamishna mkuu mpya, ndugu yetu Bwana Yusuf Mwenda. Kwa hiyo tunapofanya mashindano ya namna hii pia ni kumkaribisha kwenye taasisi yetu, kuonyesha kwamba wanamichezo tupo, tumempokea na tutaendelea kufanya matukio haya kila wiki kwa ajili ya uhamasishaji wa ulipaji wa kodi kwa hiari, lakini pia kuhakikisha kwamba wanamichezo pamoja na watumishi wanakuwa na afya njema ili kujiepusha na maradhi. Kama mnavyofahamu, siku hizi maradhi ya kuambukiza yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo kupitia haya michezo basi tunaweza tukaimarisha afya zao na kujaribu kupunguza gharama ambazo ofisi imekuwa ikizitumia kwa ajili ya kugharamia watumishi wake wanaopata maradhi mbalimbali. Asante.
Ndio. Na katibu, labda sasa nini mikakati ya TRA FC kuweza kuhakikisha basi inakuja kucheza katika ligi za ushindani?
Okay, asante sana. TRA ina mikakati mikubwa ya muda mfupi na muda mrefu. Kama mnavyofahamu, tuna timu yetu iko mkoa wa Kilimanjaro ambayo imekuwa ikishiriki ligi la kitaifa na tuna mpango wa kuiboresha ili iweze kushiriki zaidi kwenye championship mwakani. Lakini kama hiyo haitoshi, hii unaiona Sports Center yenyewe sasa hivi ndio kwanza iko phase 1. Tayari tumeshajenga kiwanja pamoja na viwanja vya michezo mingine kama vile volleyball, netball na basketball. Kwa hiyo tuna mpango wa kuenda phase 2 ambapo tutaweka taa hapa na kuboresha zaidi ili iweze kutumika kwa ajili ya michezo ya ligi pamoja na AFCON inayokuja, tuweze kuhost baadhi ya timu hata kama sio kwenye mechi basi kwenye mazoezi. Kwa hiyo TRA kama TRA tuko serious na hatutaki kwenda kwa kukurupuka, tunataka tuende kwa phases. Tumeanza phase 1 ambapo tayari tumeshaweka miundombinu ya kuanzia, tutakuja phase 2 ambapo hii phase 2 ikikamilika, maana yake tuna mpango ile timu yetu ya Kilimanjaro tuilete hapa Dar es Salaam ambayo itakuwa inatumia uwanja sasa kama uwanja wake kwa ajili ya michezo ya kimashindano.
Kamishna aliyopita alikuwa akiwasapoti kwenye michezo na mashindano mbalimbali. Nini ombi lako kwa kamishna mpya ambaye amechukua nafasi ya kamishna aliyotoka?
Asante sana. Kwanza tuna imani naye, kamishna aliyekuja ni mwanamichezo na ni mtu ambaye ni mwelewa, anafahamu umuhimu wa michezo kwenye taasisi. Lakini pia pamoja na kamishna, TRA kama taasisi tayari ina mipango kazi yake ambayo inajielekeza michezo iendeshwe vipi na jinsi gani tunaifinance. Kwa hiyo tuna imani naye na tunaamini muda si mrefu na yeye atakuja na maelekezo yake nini anapendelea tufanye, lakini sisi kama sisi tunamkaribisha na tunaamini atatusupport kwa kile tunachokifanya.
Sports Center yenu msimu uliopita Young Africans walikuwa wakiutumia kama uwanja wa mazoezi. Je, kuna maombi kwa vilabu vingine kuomba kuutumia uwanja huu kama sehemu ya mazoezi yao?
Asante sana. Kwanza kwa kurekebisha, sio Yanga peke yake. Huu uwanja tumesha host timu ya taifa ya Tanzania kabla ya kwenda Saudi Arabia, walikuwa wakifanya mazoezi hapa. Tumesha host timu za Tanzania za vijana kupitia kwa ndugu zetu wa TFF, wamekuwa wakileta maombi na tuliwakubalia wakatumia. Lakini pia mtakuwa mashahidi mashindano ya Kagame yaliyomalizika hivi karibuni, timu zote zilikuwa zikifanya mazoezi kwenye uwanja huu kuanzia APR, wale wengine wa Zambia pamoja na timu ya Djibouti zilikuwa zikitumia uwanja huu kama sehemu yao ya mazoezi. Sisi tayari tuna, kama nilivyosema, tuna phase ya pili. Phase ya pili itakapokamilika itatuwezesha kuwa na infrastructure ambazo zitaweza kuhost timu nyingi, na tutaweka utaratibu ambao utawezesha timu nyingine ziweze kucheza hapa. Tutapanga ratiba ikiwa ni kulipia kidogo kwa ajili ya kufacilitate hizi huduma zinazopatikana hapa, lakini hilo ni lengo letu, uwanja utumike kwa ajili ya timu zetu, lakini pia tusaidie jamii, kwa sababu TRA pamoja na kwamba tuna uhusiano mkubwa na ukusanyaji wa kodi, lakini pia tunaweza kurudisha kwa jamii, na kurudisha kwa jamii sehemu mojawapo ni kuwa na senta kama hizi ambazo tutaruhusu pia baadhi ya wadau wetu waweze kutumia uwanja, lakini kwa sasa hivi bado uko kwenye stage za matengenezo ya mwisho mwisho.
Shukrani.
Asante sana.
Nono, labda pengine unazungumziaje kikosi chako, unazungumziaje mchezo, lakini vile vile kamishina mpya ndio hivyo sasa amewasili, mmemkaribisha na ushindi.
Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza game salama. Huu ni ushindi wa kamishina mpya. Kamishina wetu akisikia hivi anafurahi sana, ndio zawadi zake tunazompa hizi. Sisi kwetu ni ushindi tu.
Lakini mikakati ni ipi sasa kuboresha kikosi hichi cha TRA kuendelea kufanya vizuri mkishirikiana na kile cha Kilimanjaro hususan katika ligi ijayo?
Kikosi cha Kilimanjaro kipo na kikosi cha watumishi wote Tanzania ndio hichi hapa ulichokiona. Na baadhi ya wachezaji bado wako mikoani, lakini kabla ya mashindano yale ya tunaoshiriki ya mataasisi na mashirika ya umma, huwa tunapata wiki mbili za kukutana na kutengeneza kule unit yetu ya timu.
Kamishna aliyetoka mlimzawadia mataji, unamwambiaje kamishna wa sasa ambaye amekaimu nafasi ya aliyetoka?
Kamishna asiwe na wasiwasi, tunaenda kutetea ubingwa wetu ambao tulikuwa nao toka mwaka jana wa Shimuta. Kwa hiyo tunarudi na tutampa zawadi hiyo ya Shimuta.
Asante. Jina lako?
Naitwa Martin Maimbo.
Shukrani.
Asante.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Pole kwa kipigo. Kipigo cha bao ngapi eti?
Asante, ndo tumefungwa 6-1.
6-1.
Ni sehemu ya mchezo japo hatukuridhika kidogo na maamuzi ya marefari kipindi cha kwanza. Kuna penalti zetu mbili hapo zilikuwa zimeminywa, lakini ndio sehemu ya mchezo. Kubali matokeo, tutajipanga, tomba rematch. Sawa.
Unaamini mmefungwa na timu bora?
Ni timu bora, wana timu nzuri, sana, lakini pia si hawatuzidi sana, lakini ni mambo madogo madogo tu ya kiufundi.
Hawakuzidi sana lakini wamekufungani goli 6.
Ndio, ni sehemu ya mchezo, nakubali. Bado tutajiuliza maswali mechi inayofuata.
Lakini unazungumziaje mchezo huu katika kujenga mahusiano mazuri? Maana nyinyi ni ACD, wao wakusanya mapato. Unazungumziaje na ina faida gani michezo kama hii?
Kwanza tunawapongeza kwa kuandaa hiki kitu na kauli mbiu yao kuhamasisha udaiji wa risiti stempu, na pia sisi kama walipa kodi tunafurahi na tumetoka na elimu na pia tumetoka na hamasa zaidi ya kuhamasisha wengine waweze kulipa kodi na kudai risiti na kutoa risiti. Na kingine tunawakaribisha Silver ICD, tunadili na makontena na mizigo ya loose cargo. Karibuni sana. Asante sana.
Jina lako?
Naitwa Meki.
Mawili, majina mawili.
Anaitwa Meki Lulandala.
Meki Lulandala, nahodha, si ndiye?
Ndio.
Haya, shukrani sana.
Asante sana. Nashukuru.